Kutokana na changamoto hiyo ya barabara, kumekuwa na shida kubwa ya chakula. Chakula kimepanda bei, nyote mashahidi. Sasa hivi kiroba cha shilingi 28,000 kinauzwa shilingi 45,000 mpaka shilingi 50,000. Mheshimiwa Rais ametupa tani 500 za mahindi kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata chakula cha bei rahisi, kwa ajili ya kustabilize, kuifanya hali ya chakula, ushindani wa bei uwe mkubwa, matokeo yake watu washushe bei. Kwa hiyo tuna tani 500 ambazo tutaanza kuzitawanya katika maeneo yetu kama tulivyofanya kipindi kilichopita, ambazo zitaenda katika maeneo yote ya wilaya ya Liwale ikiwemo kata zote na vijiji vyote. Lakini kwenye upande wa chakula hicho hicho kuna maeneo ambayo yaliathirika sana. Kuna maeneo nyumba zao zimebomoka, kuna maeneo mashamba yao yote yameoshwa na mvua, hawajapata kitu kwa maana. Mheshimiwa Rais ametoa tani 9 za unga na tani 1 ya maharage ambayo itaenda kwa zile familia ambazo zimeathirika moja kwa moja kabisa, ambao hawana kitu. Kwa hiyo yenyewe atagaiwa. Lakini hapo mwanzo tulipata tani 1 ambayo ilipelekwa na Horo na Mtunguni, watu ambao walikuwa wamefungiwa kwa muda mrefu, chakula kilipelekwa kule kwa njia ya anga. Kwa ndugu zangu wananchi wa Liwale, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais na kuendelea kumuomba. Mgao wa mahindi na unga, utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Ziko kamati, tunafahamu kamati za maafa za kata kwenye vijiji. Ziko kaya zile ambazo zilishatambuliwa zilizoathirika moja kwa moja kutokana na mvua. Hawa wataenda kupata huo mgao wa unga na maharage. Zile familia ambazo kamati za maafa na wenyewe wanajifahamu ambao tayari walishatambuliwa. Kwa hiyo tunawafahamu, kwa hiyo tutaenda kuwapa unga kidogo na maharage kidogo. Lakini mahindi haya yatakayokuja yatauzwa kwa bei nafuu kwa utaratibu kama mahindi yaliyokuja katika vipindi vingine. Kwa hiyo yatauzwa kwa bei nafuu kwa kila mwananchi ambaye atahitaji. Cha kwanza, tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu mvua za masika bado hazijaisha. Kwa wale ndugu wenzangu walioko mabondeni, waliokuwa maeneo hatarishi ambayo yako karibu na mito, walioko karibu na maeneo ambayo maji yanapita mikondo ya maji, endelee kuchukua tahadhari. Lakini cha pili, tuendelee kutoa ushirikiano. Nafahamu vyakula hivi vya msaada vinavyokuja, mahindi yanavyokuja, kuna watu wasio nia njema na serikali yetu, viongozi wasiokuwa na nia njema kujichukulia mahindi na kwenda kujiuzia huko kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo naomba tutoe ushirikiano, tupeane taarifa kwa kila kitu ambacho